Bifadlillah, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allahu kathiran. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyuhu al-karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin. Ndugu zangu, mashekhe wangu, wazee wangu, walimu wangu na maustadh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mausim ya furaha, mausim ya Waislamu wote kwa pamoja kuweza kufurahia ujio wa mtu mzito, mtu ambaye kwamba kuwepo kwake kumesababisha mwendelezo wa thaura, bali sio thaura moja, tunaweza tukasema ni thaurat, na amesimamisha dola, na wala si dola moja, bali ni dual za kutosha. Amezaliwa katika mausim kama hii na tarehe 10 Rabiul Awwal. Vile vile pia ilikuwa ni moja katika tarehe muhimu, tarehe ambazo kwamba zinatufanya sisi kufurahi zaidi katika mausim hii, nayo ndio tarehe ya ambayo tulitokea tukio la ziwaj baina nabiyuna Rasulu Muhammad salli ala Muhammad na Sayyida Khadija ummul mu'minin. Salawat. Ni tukio zito, ni tukio kubwa na lenye kutupa furaha kubwa, kwa sababu ndiyo ilikuwa tunaweza sema ni uti wa mgongo wa tabligh na risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Bwana Mtume Muhammad. Katika kipindi hiki cha ndoa yake baina yake yeye na Sayyida Khadija, ndipo alipoweza, tunaweza kusema alipata experience kubwa, lakini pia ndio nafasi aliyoitumia ya yeye kuweza kuifikisha risala yake kwa njia nzuri zaidi, na alimpenda sana Sayyida Khadija, kana yuhibbuha kathiran. Wanasema alimpenda Sayyida Khadija kiasi kwamba lam yatazawaj alaiha thania, alimpenda kiasi kwamba hakuwahi kumuolea mke wa pili Sayyida Khadija mpaka alipofanya nini? Alipofariki. Angalia ni umri wa kiasi gani aliishi na Sayyida Khadija mpaka kuja kufariki. Mtume Muhammad sio chini ya miaka 20. Ndoa ya miaka 20 Mtume Muhammad alikuwa ameridhika, anasema ndo basi hapa mimi nimefika, siongezi tena. Alikuwa na Sayyida Khadija mpaka Sayyida Khadija anakuja kufariki. Mtume Muhammad alikuwa ni mwenye huzuni. Nakumbuka kama mnafuatilia taarikhi inasema kwamba alihuzunika sana kuondoka kwa Khadija, na sio tu kwamba hakumuolea wa pili, bali taarikhi inatuambia ya kwamba mpaka alipokuja kuondoka Sayyida Khadija pia, baada ya kufariki Sayyida Khadija, Mtume alikuwa akichinja zile sadaka, alikuwa akichinja kondoo ama akichinja nyama na akigawa sadaka. Kwanza kabisa alikuwa akianza na kina nani? Na marafiki zake Sayyida Khadija. Bado ile pendo lake kwa Sayyida Khadija lilikuwa likifanya nini? Likiendelea. Alimpenda Sayyida Khadija kiasi kwamba alipowasikia wake zake hawa aliowaoa baada yake wakimzungumzia vibaya, alikuwa akifanya nini? Alikuwa akiwakemea, akiwaambia la hasha, Zungumzeni mtakavyozungumza, lakini mtu huyu mmoja msifanye nini? Msimguse. Jana Rabiul Awwal tarehe 10 ndio ilikuwa tarehe ambayo kwamba ndoa hii nzito, ndoa hii yenye mafanikio makubwa, ndoa hii ambayo kutoka kwake walikuja maasumin wote ambao kwamba tunawaona leo hii, ndio ndoa ambayo kwamba tumeisherekea sisi, tuko katika mausimu ya kuweza kuisherekea. Aya niliyoitanguliza, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, ni mazungumzo machache na ningetaka tu kuja labda na maelezo kuhusiana na hili neno uswatun hasana kwetu sisi hasa tunafaa tulichukulie vipi. Katika tafsiri yake inasema kwamba mtume kwetu sisi ni ruwaza njema, ni mfano mwema ambao kwamba sisi tunafaa kuchukua kutoka kwake. Ni yapi ambayo sisi tunafaa au tunaweza tukayaiga kutoka kwa Bwana Mtume na tukaja kuyaendeleza? Mtume Muhammad kama tunavyojua, alikuwa akiishi na watu vizuri sana, na wengi walisadiki maneno haya yani, lakini alikuwa anakubali kwamba huyu bwana ni mzuri, huyu bwana ni mwaminifu, huyu bwana ni mkamilifu. Mpaka sisi Qur'an ya Mwenyezi Mungu kuja kutuambia kwamba mtume kwenu nyinyi ni ruwaza njema, ni kwamba Qur'an ilitaka tujifunze mengi kutoka kwake. Jiha ambayo kwamba nitaichukua mimi ya uswatun hasana, tunaiweza tukaiweka kwenye maneno yake yeye mwenyewe na mtume ambaye aliyasema katika riwaya yake aliposema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu, Mtume Muhammad anakuja kutoa taarifu ya Muislamu anayefaa kuwa Muislamu. Nikisema mimi ni Muislamu, inamaanisha nafaa niwe na sifa gani? Anasema ni yule ambaye kwamba man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ambaye kwamba Waislamu ni yule ambaye Waislamu hufanya nini? Husalimika kutokana na ulimi wake na mikono yake. Katika riwaya nyingine au riwaya hiyo hiyo katika mapokezi mengine anasema kwamba almuslimu, vile vile Bwana Mtume anasema almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye kwamba watu husalimika kutokana na nini? Na ulimi wake na mkono wake. Anakusudia nini Bwana Mtume akituambia maneno haya? Katika tarikh ya maisha yake Bwana Mtume kulikuwa na Yahudi mmoja ambaye kwamba alikuwa anamchukia sana na alikipenda sana kumuudhi Bwana Mtume. Yahudi huyu alikuwa akimchukia sana Bwana Mtume na alikuwa akimuudhi kwa kila njia aliyokuwa anaweza, maneno, vitendo, kumwekea uchafu barabarani na vitu kama hivyo. Ilifika siku Bwana Mtume anakuja anatembea barabarani. Siku hiyo amezoea kwamba huwa anawekewa uchafu au kurushiwa kadha wa kadha, akaona kwamba hajarushiwa. Ikapita siku ya kwanza, ikapita siku ya pili, ikapita siku ya tatu. Bwana Mtume yale maudhi ambayo amekuwa akiyapata afanya nini? Hayaoni tena. Ilibidi Bwana Mtume mwenyewe Muhammad ambaye kwamba tunasherehekea uzao wake leo, akawafata maswahaba zake akawauliza, vipi bwana fulani yuko wapi? Yule ambaye kwamba alikuwa akona tabia kadha wa kadha yuko wapi? Ni masiku kadhaa sijamuona, nimezoea alikuwa akinitukana, nimezoea alikuwa akiniita majina mabaya mabaya, yuko wapi? Ndio bwana mmoja aliyekuwa karibu alikuwa akifahamiana naye akatokeza akamwambia, anamwambia kwamba ule bwana saizi ni mgonjwa, anaumwa, ana takriban wiki mbili, hali yake haiko sawa. Mtume Muhammad alifanya nini? Na ndo hapa tunarudi kwenye uswa. Aliwaambia, tafadhali fungeni safari hivi sasa, muende mkafanya nini? Muende mkamtembelee. Funzo la kwanza tunalipata kwamba ni kuwatembelea wagonjwa, iadatul maridh. Lakini pia funzo la pili anasema kwamba huyu ni adui yake, Huyu ni aliyekuwa akifanya nini? Akimfanyia makosa, aliyekuwa akimtendea kila aina ya madhila, lakini leo hii amesikia ni mgonjwa, anatuma masahaba wake, anamwambia nendeni mkafanya nini? Mkamtembelee. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sisi leo hii tukiudhiwa tuna mangapi ambayo kwamba tunayafanya? Generation zote hizi ambazo kwamba zinakuja, generation ya saizi ni generation labda ya ma internet, mitandao na nini, kila anayeudhiwa faster huwa anaenda kwenye ma status na nini, anaandika ujumbe mzito tena kwa hati nyekundu ya kufanya nini, ya kutoa mrejesho wa yale aliyotusiwa na mtu. Wewe niambie, huyu atakuja kumsamehe na kumtembelea kweli akiwa hospitali? Zama zetu sisi ma millennials na generation ambayo ilikuwa kabla ya hapo, ilikuwa vijembe kama hivyo vinawekwa kwenye, ilikuwa hakuna mitandao wakati huo. Kwa hivyo vitu vilikuwa vikitumika ni kama nini? Ni vitu kama vile leso. Akina mama wanafahamu zaidi haya. Mama fulani amekuwa akiniudhi muda mrefu, amekuwa akinifanyia hivi na hivi. Anatoka anaenda marikiti pale kwa duka la Zakaria, ananunua leso ya mali ya Abdallah, imeandikwa maandishi mazito. Msemo wa kwanza ametupa Sheikh Ahmad, anasema tutabanana hapa hapa. Kuna nyingine niliisoma ameandika, yani ni maneno ya kuonyesha kweli amelenga mtu kabisa. Maneno yameandikwa sio yeye tu, hata wewe. Zama hizo wakitumia kila mbinu ya kuhakikisha adui yangu huyu mimi nitafanya nini, nitamlipizaje? Kila mbinu, na ikibidi saa zingine mpaka inafika kule kwetu, sijui kwa hawa ambao wanatoka Kenya ya upande wa bara, lakini pande ya kwetu watu walikuwa wakienda mpaka level za kufanyiana uchawi na vitu kama hivyo. Wa naudhu billahi min dhalik. Lakini bwana Mtume alikuwa akiishi vipi na maadui zake? Hapa ndo anatupa mfano kwamba la, anakuwa mtu amekuchukia, lakini anabaki kwamba yeye ni mwanadamu. Tunabaki sisi tuna wadhifa wa kumtembelea. Tujirudie katika tarikh ya vita vya Uislamu ambavyo kwamba Mtume Muhammad alisimama navyo, vita vyote, ima ni vya Badr, ima ni vya Uhud. Na mimi hapa pia mimi nawapatieni challenge kama nilivyojipatia mimi mwenyewe challenge ya kwamba je, bwana Mtume alienda akapigana vile vita, hata siku moja katika upanga wake akawa anamuua mwanadamu? Aliwaua au alimuua adui yule kwa sababu anataka awe Muislamu? Bal tarikh inathibitisha wazi kwamba mauaji yale waliokuwa wakiyafanya Waislamu zama zile chini ya bwana Mtume na maswahaba wote waliokuwa wakipigana, walikuwa wakipigana difaan anil Islam, ilikuwa ni difaa. Mpaka matukio ya hivi leo pia bado vita ambavyo kwamba ni sahihi vya Kiislamu vinavyopiganwa ni vita vya difaa, sio vita vya kumuua mtu kwa sababu unamlazimisha akubaliane na wewe, sio vita vya kwamba unampigana na mtu kwa sababu ya kumlazimisha awe Muislamu au akubaliane na fikra yako. Ni vita vinapiganwa kwa ajili tu ya kwamba unapokuja kunikabili, unapokuja kwa nia ya kutaka kunidhuru, mimi nina haki mbele ya Mwenyezi Mungu kufanya nini? Kujitetea. Kwa hivyo vita vyote alivyopigana bwana Mtume, watu wote ambao kwamba walikufa chini ya upanga wake walikufa kwa sababu ilikuwa Mtume anasimama difaan anil Islam, lakini si kwamba eti Mtume aliwaua wale kuwalazimisha wafanye nini, wasilimu au wawe ni Waislamu. Kwa hivyo uswa anaotuonyesha ni kwamba unapomkabili adui yako, mkabili tu wakati ambapo kwamba inakuwa vita vyake kwako wewe ni vita vitakavyokudhuru na vitadhuru imani yako, bali vitadhuru Uislamu kiujumla. Una haki ya kusimama dhidi yake, wa ila yale mengine yafanye nini? Yale mengine tuyazimie macho, yale mengine tuyaache yaende kama yalivyo. Kwa hivyo ni kipindi, ni masiku matukufu ambayo kwamba ndani yake kwa kweli hatuna budi ila kusherehekea na kufurahi mazazi ya bwana huyu mtukufu na kutufikishia hii miza ambayo kwamba sisi kutoka kwayo tuna mengi ambayo kwamba tunajifunza ndani yake. Tuna darsa nyingi ambazo kwamba tunajifunza kutokana na maisha yake, bali kutokana pia vile vile na watu ambao kwamba alikuwa akiishi nao na maisha ambayo kwamba alikuwa akiishi bwana Mtume.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ila ruh Imam Khomeini wa arwah almu'minina walmu'minat walmaraji' washuhada. Nuhdi ilayhim suratul mubarakah al-Fatiha tusbiquha as-salat ala Muhammad wa ali.